Oh, sister. Vipi sister yangu?
Recho. Naona umekuja kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu, vipi dada yake?
Poa.
Naona ndio unarudi, au sio?
Recho.
Naona ndio ile unaingia saa hizi mjengoni.
Ndo narudi kazini hapa ndugu yangu.
Au sio? Ujue nini mwanadada shosti? Ni vipi sasa remote?
Lakini Recho na sigara pia.
Sigara usi unajua ndio mambo yangu sister.
Ah, unazingua.
Sasa kama kuna issue nimeenda kuupiga pale kati, nikawa vipi sasa remote deki inakuwaje?
Bei sasa.
Nimefanya kama buku mbili tu dada yake.
Uko mbele. Fika nayo.
Ah, basi pa nitoe nikafanya mambo yangu mitaa kati hapo.
Nakupa buku tu. Poa poa mtu na siku ile nimekupa kitambi.
Au sio?
Shika. Juzi nakudai.
Poa poa.
Ulirejesha change hapa wala sawa?
Basi poa, hamna noma. Sasa vipi vingungu?
Nisikilize, nakwambia kila siku wewe niletee hivyo vinguo nguo unazingua. Yaani hapa mimi nakwambia kila siku nataka nipendeze katika huu mtaa. Lakini unaona zingua kabisa yani, sikuelewi ujue.
Usiwaze dadake, nitakuletea, au sio? Mshikaji wangu leo mambo yako ovyo kabisa, yani mambo mabaya sikufichi.
Kiaje?
Yaani leo nimetoka nimepata 15,000 tu.
Fresh tu, wewe lete, si unajua tena siku hazilingani.
Umeona eh?
Wewe lete tu hiyo hiyo.
Wote tunafurahi au sio?
Kweli.
Sema nini?
Fresh.
Unajua mtaa huu mimi nataka niame. Hauna hela kabisa.
Unaenda?
Nahamia mitaa mingine huko kwenye mishemishe, mshikaji wangu tang'ang'ania sehemu hauna hela.
Basi poa, mimi nipo.
Au sio?
Mimi nipo.
Ndiyo bro.
Full kama kawa.
Oya vipi mwanangu mzigo leo?
Ta mwanangu yani, katika siku ambayo imelocha yani jana yani. Si unajua sasa hivi mwanangu yani mzigo inakuwa pesa na yumba yani.
Simu ya kwako ile sio?
Simu yangu.
Kuna kabinti fulani hivi amefunga nywele hivi. Lakini sijui kama ni wa kike ama wa kiume. Yaani design zake kama sijui. Yaani hata sijui nikufahamishe vipi, jike dume hivi hata yaani amefunga nywele hivi.
Nishamjua, namzungumzia Recho.
Kumbe unamjua bro?
Anamjua sana. Vipi kwani?
Ameweza kunitapeli juzi kati. Na aliweza kunibia simu pamoja na pesa ambazo ndizo nazo.
Tuseme ulipiga hata kidogo. Nimegusa gusa, si unajua tena mwanangu na mshemshe zangu tena zile. Siwezi kuishi bila nini.
Sasa hapa ndo ninapokuamini mimi ndugu yangu. Wewe pusha, wewe pusha.
Tuaze.
Ila unajua nini bro? Enda kidogo, bidi wewe shikilia huu mkwanja huu. Nadhani utapata mawili matatu, au sio?
Haina kesi, haipingwi.
Mimi nitangulia basi kwenda kupiga ishu zangu na nini. Wewe utaonana baadaye, au sio?
Basi fresh yani.
Kila kitu fresh.
Poa.
Okay. Tutaonana baadaye basi mwanangu, au sio?
Poa poa. Sana simu. Wa.
Kamanda hapa.
Pita kamanda.
Wewe vipi?
Poa, naje mzungu wangu?
Habari kama kawaida.
Sure.
Wewe.
Oi.
Lakini nimemuona mtu nimepishana naye hapo chochoroni sijui. Kimazingira nahisi kama ametokea.
Iko vipi?
Mweupe mweupe hivi.
Mzungu wangu yule mwanangu yule.
Ah, mzungu wako.
Eh.
Ah, ina maana naye anapiga hizi mishemishe, si ndio?
Ah, sana ni.
Da!
Ushampiga.
Babu nimemwibia juzi tu barabarani 70,000 nimempiga kama kawaida yangu, simu mfukoni, nikampa pande la sabuni akanipa 70,000 yake, tukaachana. Upo? Sabuni akafulia nyumbani.
Yaani umempiga.
Nimempiga eh.
Mwanangu, mishemishe zako siku hizi rafiki yangu umekaa. Endelea kujisifia tu. Nadhani leo tumekutana, si ndio? Alafu sikia bro. Sasa basi. Utanilipa pesa zangu ama utanipa simu yangu? Alafu sikia bro. Wewe sio kunifanyia mimi hivi.
Unajua wewe sisi wote wanaume, unaelewa? Alafu wewe ni hizi mishi zinatokezea sometimes bahati mbaya, yani unaelewa? Hajakusudia yani.
Sasa basi.
Shida kupiga yani yule. Unajua tena mwanangu yule.
Sasa basi. Huu lazima niondoke naye.
Sasa blaza, utaondoka na mimi vipi? Na kati hapa mimi sina simu wala pesa, utaondokaje na mimi? Mimi sina chochote hapa.
Nadhani kila kitu kipo sawa. Na sihitaji usumbufu wako. Tumeelewana? Oh. Recho. Habari yako Recho?
Wewe blaza, mimi kunifungia fungia humu ndani, unajua mimi sipendi. Na nakuona tu unaingia ndani unatoka. Siku unaenda kazini mwenyewe unaingia unatoka. Mimi sio mtu wa kunifungia ndani na mimi siwezi kukaa humu ndani. Yaani kiufupi, kama unataka pesa yako, naomba unifungulie humu ndani nikakutafutie pesa yako nje. Kwa maana unavyonifungia humu ndani hata pesa yako huwezi kuipata. Kwa hiyo brother, ujue mimi sipendi unavyonifungia fungia humu ndani yani. Yaani nakuona tunaenda kazini, unarudi, yani unafunga funga milango. Mimi sipendi kunifungia ndani kakaangu, na mimi sio mtu wa kukaa ndani.
Labda nikwambie kitu kimoja Recho. Kama wewe unanidai mimi, unaweza kutoka muda wote. La kama mimi nakudai wewe, utaendelea kubaki hapa. Hautaweza kutoka hapa. Nadhani tumeelewana.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu sasa hivi.
Salama vipi hali?
Safi, karibu.
Asante, samani. Namuulizia Biiba.
Biiba? Hapana, hapa kwangu kuna mtu anaitwa Biiba.
Mbona nimetoka huku nimeulizia nimeambiwa anakaa nyumba hii.
Ana jina lingine ambalo anatumia la umaarufu?
Ninachojua mimi kwamba ana mtoto.
Anaitwa nani?
Anaitwa Recho.
Okay, unamzungumzia Mama Recho. Wewe ni nani yake labda?
Mimi mdogo wake.
Da. Ni kweli. Mama Recho humu ndipo alipokaa. Lakini Mama Recho mbona alishafariki muda?
Amefariki?
Mungu wangu. Pole sana. Pole. Mungu. Pole, pole usilie. Pole. Jikaze, jikaze. Basi, basi nyamaza. Karibu tuzungumze ndani.
Recho amebadilika sana. Amefikia hatua ya kuwa anajidunga,
anapora watu. Na ndio maana mimi nikaamua kuwa nikufuate wewe kwa sababu wewe ndo rafiki yake. Sisi bado shule tunamtegemea kwa sababu ana msaada mkubwa sisi kwa wanafunzi.
Wewe si mtu wa kwanza wala si mtu wa pili kunifuata na kunipa hizo habari, ushafahamu? Recho kwa sasa hivi amebadilika, amebadilika sana. Kwa sababu hata hapa mtaani napoishi jamii kwa sasa hivi inatuzungumza vibaya. Kwa sababu tunadhani chini tuko shirika moja. Na tuna mtu sasa, lakini iko tofauti. Nafikia tu mpaka sehemu hizi nina mwezi leo Recho sijamuona, mazingira alikokuwepo mimi siyajui, yuko na hali gani sijui. Recho anaiba, Recho anakaba, Recho anajidunga.
Na mtihani.
Natoka afe mama yake, basi Recho ndo amezidi kwa zile tabia zimezidi na zimechupa mipaka.
Nimeshindwa. Na kwanza sasa hivi mimi na Recho rafiki hatuna. Inshoti kwamba siko, yani si mtu wake karibu.
Nilikuwa nahitaji kujua historia yako maisha kidogo tu. Ila nikwambie samahani sana dada. Mimi sio mtu mbaya kwako. Nahitaji kukusaidia wewe. Please. Naomba unipe historia yako maisha japo kidogo.
Naomba nisikilize kakaangu. Mimi nakuona kama unanizingua tu. Wewe ukitaka mimi nikusikilize, nitafutie kete moja tu nivute, afu kisha ndo nitakupa historia yangu. Lakini vivi nakuona kama unanizingua au unanichanganya tu, hata sikuelewi unaongea nini. Ila ukitaka nikusikilize, nige kete moja tu nivute, kisha nitakusikiliza.
Unajua mimi ni mfanya biashara mkubwa sana hapa mjini. Na uwezo wa kufanya chochote kwa sababu yako. Na nina uwezo wa kukusaidia vyovyote vile ambavyo unavyotaka kuishi wewe. Hiyo imekuwa ni ngumu sana Recho. Sasa mimi nataka nikutoe huko uliko. Inakuwaje leo hii mimi nikupe kete wewe? Naomba unisamehe sana kwa hilo. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Recho,